Wasichana wengi kutoka kaunti ya Garissa hulazimika kukatiza masomo yao mapema kutokana na ile hali ambapo wazazi wao hutaka kuwaoza mapema.
Mwanahabari Hamza Yusuf alizuru shule moja na kupata masimulizi kutoka kwa wanafunzi wasichana wanaohofia kuwa huenda wasimalize masomo yao iwapo wataozwa pindi watakapokuwa kwenye likizo ndefu ya mwezi wa Disemba.
Siku moja kabla ya kuanza likizo yao ya muhula wa mwisho mwakani, wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Salma wanafanya mtihani itakayovusha hadi kidato cha nne. Lakini cha kushangaza ni kwamba si wote walio na uhakika iwapo watarudi kutoka kwa likizo ifikapo mwaka ujao, kwani imekuwa mtindo kuwalazimisha wasichana hao kuozwa mapema.
Someone or a girl should get the blessings of her parents when she's getting married or she chooses the caste. So most of them fall for the blessing.
Kando yake ni Hadija, msichana aliyebahatika kumaliza masomo yake ya kidato cha nne mwaka huu, na hapa ananisimulia mengi kuhusu marafiki zake na jinsi walivyotoweka shuleni.
The one who told them that he will cater for all the needs, but then they happen to stay and come back to their families with nothing, with no studies and with no future.
Desturi ya jamii ya Somali inakubali msichana kuozwa na miaka 9, na endapo atapinga uamuzi wa wazazi wake basi huadhibiwa vikali.
Already handling one case where a very senior civil servant is proposing marriage to a 14-year-old girl in this school, and she's in Form 1.
Kwa kuwa ni jamii ambazo zina itikadi kali, Mustakbal Hussein alilazimika kuozwa na mzee aliye na umri wa miaka 50, hatua iliyompelekea yeye kuacha masomo yake akiwa darasa la 6.
Akienda kwa wazazi yake, mume akichapa, akienda kwa wazazi yake anamwambia shauri yako.
Hawezi kwa sana, hawezi kata msichana wangu nangu. Si mimi ndo nazaa. Mimi ndo usasi nitapata, mimi ndo ile mimi nataka.
Swala la ndoa za mapema linaonekana kukita mizizi kwa jamii ya kaskazini mashariki mwa Kenya, na wengi wanafunzi wasijue iwapo watamaliza masomo yao kama inavyohitajika.
Hamza Yusuf, KTN leo katika kaunti ya Garissa.